Kwanza tunamshukuru Mungu kama kikosi cha KMC tumeweza kusafiri salama kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma. Wachezaji wote ambao tumesafiri nao wako kwenye hali nzuri, hakuna mchezaji ambaye ana injury. Kwa wale ambao tumesafiri nao, tunasubiri kuona kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa mechi kwa maana ya Jamhuri, tuone kwamba wachezaji wote wanaweza wakarejea tena katika hoteli ambayo tumefikia kama watakuwa salama, lakini kikubwa maandalizi mpaka sasa hivi yako vizuri. Wazungu wanasema so far so good. Tunasubiri siku ya mchezo husika kwa ajili ya kuonyesha wana Dodoma kile ambacho tumekuja nacho, lakini tunakuja kwenye huu mchezo tukiwa na tahadhari kubwa sana, kwa sababu Dodoma Jiji ni moja ya timu ambayo imekuwa inatupa wakati mgumu sana mara zote tunapokutana nazo. Hata katika mchezo wa raundi ya kwanza pale katika dimba la Uhuru walitufunga 2-1. Kwa hiyo tumekuja this time kwa tahadhari kubwa kuja kupindua meza, manake kama tumekuwa kama vibonde vile wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo tunataka tufute huo uteja na tuanze ukurasa mpya dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo mchezo wa kesho unaweza ukawa ni turning point ya KMC dhidi ya Dodoma Jiji kuanza kupata matokeo. Swali?
Mmesafiri, hatujui mmefika lini. Haiwezi kuwa ni moja kati ya kigezo ambacho mtakitoa kesho kwamba mna uchovu endapo mkikosa matokeo.
Distance ya kutokea Dar es Salaam kuja hapa Dodoma nadhani ni kilomita zidi 400 500. Kwa hiyo ni safari ya kawaida, ni safari ambazo tumezizoea ukilinganisha na safari zile ambazo tunakwenda mikoa ya mbali zaidi kama vile Kagera, Kigoma. Kwa hiyo hiyo swala la uchovu sidhani kama inaweza ikawa moja ya sababu ambayo tutazitoa pale kama tutapata matokeo tofauti, lakini kikubwa ni maandalizi. Sisi tunaamini maandalizi yetu yako vizuri, na siku ambayo tumekuja tukuiweka wazi na watu hawawezi kujua lini tumekuja, lakini kikubwa tumefika Dodoma salama.
Mwalimu Moulin ni mwenyeji sana kwenye ligi kwa sasa, sababu anatumikia Azam, anakuja kutumikia kwenu. Lakini Francis Baraza ni mwalimu ambaye pia naye ni mwenyeji. Wote hawa ni wageni kutoka nje ya Tanzania. Unaweza ukatujalia kitu ambacho mwalimu Moulin amekuahidi kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Kwanza yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao hawavutiwi na rekodi ya KMC pale wanapokutana na Dodoma Jiji. Kwa hiyo tumefanya tafiti ya kutosha, tumeangalia michezo mingi zaidi ya Dodoma Jiji namna ambavyo wanacheza. Kwa bahati nzuri mchezo wa kwanza ambao tulikutana nao tulicheza dhidi ya kocha mwingine na sasa hivi wako chini ya kocha mwingine. Kwa hiyo approach system ya uchezaji ya Dodoma Jiji imebadilika tangu amekuja Francis Baraza. Kwa hiyo sasa hivi tumeandaa mpango madhubuti kwa ajili ya kukutana na Dodoma Jiji ya mwalimu Francis Baraza, na tuna imani kwa namna ambavyo tunacheza viwanja unajua moja ya kitu ambacho KMC tumestruggle sana kwenye misimu miwili mitatu nyuma ni kuweza kupata matokeo kwenye viwanja vya ugenini, lakini sasa hivi tumekuwa tunapata alama kwenye viwanja vya ugenini. Kwa mfano tulikwenda Nyankumbu dhidi ya Geita Gold tuliweza kupata matokeo. Tumeenda Manungu kwenye kipindi ambacho Mtibwa Sugar wanahitaji matokeo zaidi ili wakae vizuri kuhakikisha washuki daraja, tumeweza kupata matokeo. Lakini pia tumekwenda Sokoine Mbeya, kila mtu anafahamu ugumu wa uwanja wa Sokoine, lakini tumeweza kupata alama moja pale. Tumekuja Jamhuri, si uwanja wenye historia nzuri sana na sisi, lakini tunaamini this time tumekuja kufanya turning point ya matokeo dhidi ya Dodoma Jiji.
Mko nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi. Nimeona tambo kadhaa zikitamba mitandaoni kwenu nyinyi wasemaji wa vilabu. Masanza anasema anaitaka nafasi ya 4. Wewe hujawahi kupanda ndege na wachezaji wako hawana passport. Tell us, mmejiandaje? Mnashikilia bomba pale pale au bado huoni pumzi kama mnayo?
Malengo ya management ya juu ya club kwa maana ya manispaa ya Kinondoni, malengo ya technical bench chini ya mwalimu Abdulhamid Maulin, malengo ya wachezaji, kiu ya staff wote wa club ni kuhakikisha msimu huu tunamaliza top 4 kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano ya Confederation. Hiyo nguvu tunayo, tumeionyesha tangia mwanzo wa msimu. Au wachezaji tunao, tuna quality ya wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu. Ndio maana kwenye jedwali la wafungaji bora unamwona mchezaji kutokea KMC Waziri Junior na mabao 11. Ukienda kwenye jedwali la watu wanaotoa assist nyingi tuna Laim Shomari ana assist 5. Kwa hiyo ni timu ambayo ina kila aina ya wachezaji, ina kila aina ya ubora wa mchezaji ambaye akiwa ndani ya uwanja dakika yoyote anaweza kupa matokeo. Kwa hiyo ili twende kimataifa lazima tuzifunge timu ambayo tuko nayo katika daraja moja. Dodoma Jiji ni timu ambayo tuko nayo katika daraja moja. Ni timu ambayo inafanana na sisi vitu vingi, kuanzia namna ambavyo inamilikiwa halmashauri, manispaa hivyo, lakini pia Ukija kwenye namna wachezaji wao, namna ambavyo wanacheza, mwalimu wao, ni timu ambayo ina kaliba nyingi ambazo tunafanana nazo. Kwa hiyo ili tuweze kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya Confederation ni kuzifunga hizi timu aina ya Dodoma Jiji, Mtibwa Sugar, Geita, sijui Singida, Fountain Gate. Hizi ni timu ya kuzifunga funga ili kuweza kupata hizo nafasi. Na wale dhani Mtibwa tumeenda pale wenyewe wanasema tumewashusha, lakini sisi tumeenda kupambania alama tatu. Singida watakuja Dar es Salaam, tutawaonyesha. Tulicheza nao mchezo wa kwanza Karatu. Wale ambao waliangalia ule mchezo waliona namna ambavyo tuliwadominate. Kwa hiyo watakuja Dar es Salaam, tutawafanya kama tutachowafanya Dodoma kesho inshallah.